Karibu kwenye BT Sport na JJ ambayo inatoka hapa Bongo Touch, na siku ya leo nakuletea match build up ya mchezo baina ya Simba ambao watakaribisha Biashara United kutoka pale mkoani Mara, ikiwa ni mchezo wa raundi ya tatu ya ligi kuu ya Tanzania. Mchezo huu ambao unatarajiwa kuchezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam ni miongoni mwa michezo ambayo imekuwa na hisia kubwa sana kwa washabiki wa soka, wakiwemo washabiki wa Simba Sports ambao wanaitamani kuiona timu yao ikiendelea kupata matokeo mazuri mara baada ya kupata sare mchezo uliopita dhidi ya Mtibwa Sugar kutoka pale Manungu Turiani, na kufanya watu kutengeneza kelele nyingi sana mjini kwa kuwa Simba haikuweza kupata matokeo. Ikumbuke kwamba Simba na Biashara zimekutana mara nne katika michezo ya ligi kuu ya Tanzania, ikiwa Simba inaibuka na ushindi wa mechi tatu huku Biashara akipata sare mchezo mmoja na kupoteza michezo mitatu mbele ya Simba. Ikumbuke mchezo ambao Biashara aliweza kupata sare ulikuwa ni katika jiji la Dar es Salaam, wakati huo Biashara ikiweza kupata sare hiyo ya goli 1-1 dhidi ya Simba. Lakini kwamba ukumbuke timu zote mbili hizi zinanolewa na makocha wa kigeni, ikiwa Biashara chini ya Francis Baraza kutoka pale nchini Kenya, lakini Simba ikiwa na Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Zitakutana katika uwanja wa Benjamin Mkapa ikiwa ni mchezo wa raundi ya tatu ya ligi kuu ya Tanzania. Katika kutazama hili tunatazama michezo mitatu katika vilabu vyote hivi ya zilizopita, kwa maana Simba ikicheza dhidi ya Ihefu na kuweza kupata ushindi wa goli 2-1, lakini ikicheza na Mtibwa kuweza kutoa sare ya goli 1-1, Mzamiru Yassin akiwafungia Simba katika uwanja wa Jamhuri pale Morogoro. Lakini vile vile tunatazama Biashara ambayo imecheza michezo miwili katika uwanja wa Karume pale Musoma, ambapo Biashara hawa wakaweza kupata ushindi wa michezo yote miwili, kwa maana mchezo wa awali dhidi ya Gwambina ikiwa ni goli 1-0, lakini mchezo wa pili dhidi ya Mwadui wakipata ushindi wa goli 1-0. Hivyo Gwambina amini Biashara kuwa na pointi 6 katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania, huku Simba akiwa na pointi zake 4 katika msimamo wa ligi kuu ya Tanzania. Nafasi katika timu zote hizi mbili utaona kwamba Simba wako katika nafasi ya 6 ya msimamo wa ligi kuu wakiwa na alama zao 4, huku timu ya Mwadui yenyewe ikiwa katika nafasi ya 4 ya ligi kuu ya Tanzania. Lakini vile vile katika michezo hii kumeambatana na story mbalimbali, ikiwa ni pamoja na Simba ambayo imekuwa na kikosi bora sana, lakini utata umekuwa ni katika namna ya upangaji wa vikosi, ambapo tunaona tayari kelele na shinikizo kubwa kwa kocha Sven Vandenbroeck likihusiana na kwa nini mchezaji Meddie Kagere hapati nafasi katika kikosi cha Simba, na huku wengine wakiendelea kusema kwamba ni swala la muda kwa kocha huyu Mbelgiji katika kikosi hicho cha Simba, kwa nini anakosa nafasi Meddie Kagere katika kikosi hiko. Lakini vile vile wengi wameendelea kuhoji falsafa ya kocha huyu Sven Vandenbroeck, kwa nini amekuwa akichezesha mfumo wa kuhitaji mshambuliaji mmoja kwa timu yoyote anayocheza nao, kwa maana amekuwa ni defensive sana katika mbinu yake ya uchezeshaji, kwa maana ya kuchezesha watu watatu, lakini kuchezesha viungo watano lakini na mshambuliaji mmoja, kwa maana anamlazimisha Chama kucheza kama force number 10 ambaye anakuwa katika kikosi akisaidiana na mshambuliaji, in which inawapa Simba ugumu sana wa kuweza kupata matokeo katika kikosi chao. Lakini tunaamini kwamba Francis Baraza vile vile amekuwa ni miongoni mwa makocha ambao wana mbinu ngumu sana za uchezaji, kwa maana ni defensive sana na ni miongoni mwa makocha ambao wana mpira ambao unawatengeneza wachezaji kuwa discipline sana kwa kile ambacho wanakideliver katika viwanja. Na hiyo ni mechi ambayo Simba watahitaji kuwa makini sana kwa Francis Baraza, kwa maana inaweza ikaendelea kuwapa ugumu wa kupata matokeo, licha ya Simba kuamini kwamba katika uwanja wa Mkapa huwa ni uwanja wao bora sana wa kufanya maamuzi, lakini vivyo ni uwanja ambao unawapa Simba nafasi ya kucheza vizuri kutokana na maelekezo ya kocha Sven Vandenbroeck. Hicho ni kile ambacho kinaenda kutokea katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na tutakuletea match reaction mara baada ya mchezo huu ambao utapigwa siku ya Jumapili tarehe 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini vile vile kuzungumza pia katika mchezo huu, tumejaribu kuangalia namna ambavyo kikosi cha Simba tuna predict namna kitakavyokuwa. Ukumbuke kwamba Simba msimu huu imekuwa na maingizo mapya sana katika kikosi chake, kwa maana ya kuwa na wachezaji kama Onyango Josh huyu ambaye anacheza kama mlinzi wa kati, lakini vile vile Kennedy amekuwa ni ingizo jipya katika kikosi na kuacha wakongwe kama Erasto Nyoni pamoja na Sergio Wawa. Na pia kumekuwa na story ikihusiana kwamba wakati ulinzi wa Erasto Nyoni pamoja na mwenzie Erasto Nyoni na Wawa, kumekuwa na ule uchache wa kufungwa, kuruhusu magoli sana katika defense line ambayo inaongozwa na wakongwe hao wawili. Lakini kocha msimu huu ameamua kuanza na Kennedy.
Pamoja na Joash Onyango. Je, mabadiliko yanaweza akawepo? Nikitazama siwezi kuona mabadiliko katika kikosi cha Simba kutokana na mechi na mpinzani wanayokutana naye. Naamini kikosi chao kitaendelea kuwa kama ambavyo kitakuwa, kwa maana golini ataendelea kusalia Aishi Manula ambaye yeye ataendelea kuwa ni golikipa kwa upande wa klabu ya soka ya Simba kwa mchezo wa kesho. Lakini vile vile kutazama kwa upande wa kulia, Shomari Kapombe ataendelea kuwa katika kikosi, lakini Mohamed Hussein katika upande wa kushoto ataendelea kuwa kwenye kikosi. Joash Onyango na Kennedy naona bado wanaendelea kuwepo katika mchezo huu. Lakini ukitazama katika nambari 6 kwa upande wa Simba, mabadiliko naweza nikayaona Jonas Mkude akiwa katika kikosi, lakini vile vile eneo la katikati ya timu naamini kwamba kocha Sven Vandenbroeck anaweza kafanya mabadiliko ya kumchezesha Mkude pamoja na Bwalya. Ni kitu ambacho nakiona sana katika mchezo wa kesho, kwa maana ya kuhitaji timu icheze sana mpira, timu iwe na spidi, kwa maana Bwalya hajacheza mchezo wote wa ligi kuu ya Tanzania mpaka hivi sasa. Lakini vile vile pia tukitazama baada ya kumuona Bwalya atakuwepo katika kikosi, lakini Chama is obvious ataendelea kubaki katika mchezo huu wa Simba. Lakini utaona pia katika kikosi hichi cha Simba wataendelea kuwa na John Bocco katika kikosi, lakini Morrison pamoja na mchezaji Francis Kahata, kwa maoni yangu ningelimuona katika mchezo wa kesho, tofauti na kucheza Morrison pamoja na Miquissone. Atakuwa ni Morrison pamoja na Francis Kahata kwa upande wa Francis za upande wa Simba. Hayo ambayo tumekuandalia katika match build up, kile ambacho tunakiona mtazamo wetu kuelekea mchezo huu wa Simba dhidi ya Biashara utakaochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba inahitaji alama 3, Biashara naye anahitaji alama 3, kwani ligi kuu ndipo inaanza. Lakini kumbuke Simba pia wanahitaji kuvuna alama mapema, kwani michuano ya kimataifa inaanza mapema mwezi Novemba, hivyo wanahitaji kupunguza gepu la alama na wale vinara wa ligi kuu ambao ni KMC ambao wanasafiri kutoka nje ya Dar es Salaam kwenda kutafuta alama zingine 3, huku Azam FC anayemfuata vile vile akiwa jijini Mbeya dhidi ya timu ya Mbeya City katika mchezo wa ligi kuu siku ya Jumapili hiyo hiyo, na tutakupa round up ya kile ambacho kimetokea siku ya Jumatatu asubuhi. Endelea kufuatilia Bongo Touch, na hii ni BT Sports na JJ wa Bongo Touch.